Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi maridhawa, kipindi pendwa kabisa, kipindi cha Pambe, kipindi ambacho kinakuangazia masuala ya urembo, masuala ya utanashati, lakini masuala ya usafi. Na leo tutajikita huko kuangalia wana mitindo mbalimbali katika vinyang'anyiro vyao. Je, sifa gani ambazo wanapaswa kuwa nazo? Na je, wewe unastahili kushiriki? Aya, mimi jina langu ni Ana Mtua. Karibu uwe na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa TBC1, wana mitindo hao wamepita na wewe umeweza kuwaona jinsi walivyokuwa wanavutia na vigezo vyote ambavyo wanavyo. Lakini je, wana yapi ya kuzungumza? Basi tusikie kutoka kwao, wanajionaje, wanajisikiaje na wana maoni gani kuelekea shindano hili?
Kwa majina naitwa Mary Kai wa V, mimi ni mkazi wa Arusha, Tanzania na miaka 21 na pia ni model hapa Tanzania. Sasa hivi nipo Dar es Salaam, nimegraduate kwenye School of Mass Communication, Tumaini University. Passion yangu mimi na modeling imeanza kuanzia nilipokuwa mdogo, nikitazama runinga, nilikuwa nikiona models tofauti tofauti wakiwa wanaji-express kwa kutumia fashion, na kuanzia hapo nimependa na ili generate kuanzia utotoni, ni kitu kiko inborn. Natarajia kufika mbali, natarajia kupeleka tasnia ya sanaa mbali. Nina maono makubwa about kuhusu mimi mwenyewe and my modeling career. Lakini pia tunashukuru leo nimejishirikisha na Future Face pamoja na TBC of course kuwa kwenye mashindano haya ya kutafuta ambaye atarepresent Tanzania kwenye global competition ya Future Face na Best Models. Yeah, ninashukuru sana and I'm excited, nina furaha kubwa. Pia ningeshauri watu wengine, watoto wadogo nao wajishirikishe na vitu kama hivi, kama they are passionate, wazazi wawe willing kuwaleta watoto wao, kwa sababu you never know watu wanafika wapi kwa namna gani.
Kwa majina naitwa Faida Kanda, ni mwanamitindo hapa Tanzania, pia ni international model. Nimeanza mwanamitindo tangia niko mdogo, niko shule na baadaye nikaendeleza kipaji changu. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa hapa kupitia hii competition ya New Face Global kwa hapa Tanzania. Mtu yoyote ambaye model yoyote anayechaguliwa ataenda kurepresent Tanzania huko Nigeria. Napenda kusema kwamba hii ni mara yangu ya tatu kushiriki audition ya Future Global, na natumaini sana, mara ya kwanza sikuchaguliwa, mara ya pili sikuchaguliwa, na hii ni mara ya tatu, lakini natumaini mwaka huu nitafanya vizuri. Pia mimi nimeshawahi kushiriki mashindano, nimeshawahi kushiriki fashion show tofauti tofauti hapa Tanzania, Swahili Fashion Week, Tanzania Fashion Festival, Red Lady pia na 101. Kwa hiyo na matumaini makubwa, watu wengi wanajua, wadau wengi wa fashion wananifuatilia mimi na wananijua mimi ninapo hustle, ninapopambana. Kwa hiyo naomba muwe karibu na mimi, mfuatilie page yangu ya Instagram pia tujue nini kitatokea kama nitachaguliwa au vipi.
Kwa jina naitwa Spora Buchumi Salmon, ni modo, najishughulisha pia na upambaji kama vile kutengeneza picha. Mimi ni mkazi wa Mbezi. Changamoto ambazo zinapitia katika hii industry ya modeling ni utamaduni wetu wa Tanzania. Tunaamini kwamba endapo mtu ukijihusisha kwa modo, basi kuna mambo ambayo unayafanya ambayo si sahihi kwa jamii. Lakini mimi ninaamini kwamba umodo ndio njia Kati ya njia ambazo inaweza kusaidia Tanzania kufika mbali zaidi, kukuza jina la Tanzania, kuikuza Tanzania. Changamoto kubwa ambayo inawakumba mamodo au industry ya umodo ambayo nimetoka kuitaja hapo, ambacho inabidi kifanyika ni kuimarisha imani zetu, kuwekeza ndani ya umodo ili kuweza kuwapa watu wengi moyo ambao wanajihusisha na umodo. Mfano, kuna baadhi ya dini ambazo hazipendezwi sana na modeling, lakini pia napenda tu kuwapa moyo hao watu ambao wanapenda kujihusisha na umodo lakini hawawezi kwa sababu dini imewazuia. Unaweza ukawa modo lakini pia ukavaa vile ambavyo dini yako inataka. Endapo ukiwa unakipenda kitu, unaweza ukafanya kitu chochote ili kukipata hicho kitu, na moja ya njia ni kufanya kile ambacho wewe unaweza. Dini yako inakuruhusu kuvaa hivi, vaa hivyo. Dini yako inakufanya hivi, vaa hivyo. Kwa tamaduni au kwa sisi wa Tanzania tunavyoamini, tunasema kwamba mamodo wengi wanakuwa wanavaa nguo za uchi, lakini ukweli ni kwamba si mamodo wote na sio lazima kuvaa nguo za uchi au kuvaa nguo ambazo zinakuonyesha maungo yako. Unaweza ukavaa nguo inakustiri jinsi wewe unavyotaka. Mfano, endapo kama umeenda kwenye show lakini designer amedesign nguo ambayo kwako haikufai, unaona haikufai, huenda ni fupi au inaonyesha, unaweza kumfuata designer na kumwambia kwamba mimi samahani, siwezi kuvaa nguo hii kutokana na sababu hizi, hizi na hizi. Naamini kila mtu anabeba hisia za mwenzake kama hisia zake. Kwa hiyo unapomwambia mtu kwamba mimi siwezi kufanya hiki kwa sababu ya hiki na hiki, hizo ni hisia zako ambazo umemwelezea huyo mtu. Kwa hiyo naamini kwamba atakuelewa na kuzichukua hizo hisia zake kama za hizo hisia zako kama za kwake. Kwa hiyo atafanyia kazi hilo jambo na huenda atakubadilishia vazi. Kuwa modo ni ndoto. Kwa hiyo endapo kama una ndoto ya kuwa modo, ni lazima ujishughulishe sana na mambo ya modo. Fuatilia agency ambazo unaziona kwamba ni nzuri au unazipenda, lakini pia unafuatilia mambo baadhi baadhi ambayo yanahusiana na umodo. Mfano, unafuatilia kampuni ambazo zinahitaji mamodo, mfano kuchukua mamodo wa picha, mamodo wa mapozi, mamodo ambao wanaenda kutangaza viatu. Hizo ni njia za kuwafata wale ambao wana produce hizo bidhaa ili ziwafikie watu wengine. Kuna aina nyingi za mamodo. Kuna mamodo unaweza ukawa modo mnene, wewe ukawa bado ni modo mwembamba, mrefu, mfupi. Kuna aina nyingi za mamodo. Ni mtu yoyote anaweza kuwa modo, ni vile wewe mwenyewe unataka kuwa modo aina gani. Endapo kama unataka kuwa modo ambaye ni mwembamba, basi hakikisha umekuwa mwembamba, umekuwa mrefu, unatembea vizuri, una confidence. Kitu kinachombeba modo yoyote yule ni confidence. Endapo ukiwa na confidence ya kutosha, basi wewe tayari umeshakuwa modo mzuri, ambaye kwa sababu ukiwa na confidence upo tayari kujifunza na kuelewa kile kitu ambacho kinakuja mbele yako. So ukiwa na confidence ndio kitu cha kwanza kikubwa cha kukufanya wewe uwe modo mzuri.
Kwa majina naitwa Emmanuel John au Modo EJ. Niko kwenye industry kama miaka 5 hivi kwa sasa. Yes. Niliingia kwenye industry kwa sababu ni kitu ambacho of course nakipenda kutokea moyoni mwangu. And na mtu ambaye aliniinspire ni mamangu mzazi. Mamangu anapenda sana mambo ya kushona shona. Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi nikaona ngoja na mimi niingie. Sio kwamba niliingia kwa kujaribu, niliingia kwa miguu yote miwili. Yes. And kilichonivutia leo hapa ni kwa sababu of course dream zangu sio kuishia hapa. Dream zangu mimi ni kwenda mbali. Future Face Africa ni watu ambao wanaichukua industry ya modeling mbali zaidi. Kwa hiyo nilipoona hii nafasi nikaona kwa nini nisitumie na mimi ni Ni mtu ambaye natamani kufika mbali, kwa hiyo ndio maana nikaja. Yes. Sifa za modo, kwanza unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unatakiwa kwanza ujibrand wewe mwenyewe, hicho ni cha kwanza. Yes, brand yourself. Unatakiwa uwe na agents, huwezi kujiita modo afu uko huko tu, kwa sababu agents itakusaidia kupata hata kazi sometimes. Yes, cha kwanza kabisa hatakiwi kukata tamaa. Wasichukulia habari za modo ni mrefu. Ukiwa mrefu basi ndio modo, hapana. Kuna aina nyingi sana za modeling. Yes, kwa hiyo hata wafupi pia wanafanya modeling. Ziko aina nyingi karibia 15. Umeona? And kwa hiyo kama unataka kuwa modo, angalia kwanza wewe una fit wapi. Kwa hiyo kama wewe ni mfupi, nenda kwenye zile aina za modeling, angalia una fit wapi, wanakutaka wapi. Ukishaona wanakutaka, kwa mfano kama wanakutaka kwenye picha, kaa kwenye picha, angalia jinsi, jifunze wanafanyaje. Baada hapo anza kujibrand wewe mwenyewe, tafuta agents, connection. Unaona, ni vitu vya muhimu sana ukiwa na dreams za kuwa model.
Mtazamaji wa TBC1, nataka nikukutanishe na majaji usikie wao wana maoni yapi katika kutafuta mwanamitindo. Je, vigezo gani wanaangalia na walikumbana na changamoto gani katika kutafuta walimbwende? Basi karibu uungane na mimi kuanzia mwanzo na tuendelee mpaka tutakapofikia tamati ya kipindi hiki cha Pambe.
Kwa jina naitwa Zeno Kahumba. Mimi ni mmiliki wa lebo ya Leposh. Okay. Kwenye swala la modeling kuna models wa aina tofauti tofauti. Kwanza kuna commercial models, ambao commercial models sio lazima wawe warefu, wanaweza wakawa wafupi, lakini wakawa wanaangalia zaidi labda sura, wanaangalia zaidi skin tone yake kwa ajili ya matangazo tofauti. Alafu pia kuna runway models ambao sasa hawa ndo wale wa kutembea sasa. Wale wa kutembea sasa ndo tunaangalia katika catwalk zao na urefu wao na muonekano wao. Alafu pia kuna modeling ambayo sijui tunasemaje, yani ndo kama ya matangazo ndio commercial hiyo, lakini hiyo sasa ina base kwa watu tofauti tofauti. Inaweza kuwa watoto wachanga, inaweza ikawa vijana, inaweza ikawa hata wazee, inaweza ikawa hata watu wanene. Tena hapo hatuangalii sasa maumbile, tunaangalia tu muonekano wako. Well, changamoto zipo nyingi. Kwanza nadhani modeling haijakubalika sana Tanzania. Nadhani watu wengi wanaona modeling ni kama uhuni fulani, lakini kusema ukweli modeling sio uhuni. Modeling ni fani kama fani nyingine, mcheza mpira, mwanamuziki, mcheza ngoma. Sasa nadhani tubadilishe mentality ya kwamba kijana akienda kufanya modeling itakuwa ni uhuni. Hapana, tunaona kina Naomi Campbell sasa hivi anaishi kwa ajili ya modeling. Kina Miriam Odemba anaishi kwa ajili ya modeling, kina Flavian Matata wameenda kufanya modeling na wanafanya vizuri na wana maisha mazuri. Kwa hiyo wazazi, mwachie vijana kama wana talent wanataka kufanya modeling waje. Kuna sehemu nyingi za kutrainiwa hapa Tanzania sasa hivi, kama wakina Taido, Catwalk Killers, wanawafundisha, wanajua vigezo vinavyotakiwa kimataifa, wanaenda kuwakilisha nchi, wanajiingizia kipato na wanaishi maisha kama watu wengine wote ambao wanafanya kazi halali. Wale vijana modo ambao mnafanya modo, kwanza mnatakiwa mjitambue. Kuwa modo haimaanishi kwamba wewe you are the top of everything, kwa sababu wengi tumewaona akishakuwa famous anaanza kubehave tofauti, na unajua ukishakuwa star unatakiwa uwe makini sana kujimaintain status yako. Kitu kidogo ambacho utakifanya kwenye jamii watakugundua mapema sana. Kwa hiyo jitahidini kuwa serious, fanyeni modeling kama fani ambayo ina heshima na muweze kuiwakilisha nchi vizuri, na pia mjiwakilishe nyinyi wenyewe na familia zenu ili muweze kupata heshima. Kwa hiyo naambia tujitahidini sana kukaa kwenye mstari ambao unatakiwa.
Majina naitwa Fortune Fortunatus almaarufu Taido, ni mkufunzi wa mamodo, nafundisha mamodo catwalk na modeling in general, pia ni CEO wa Catwalk Killers na pia ni mbunifu wa mavazi. Kufundisha models sio kazi rahisi kama wengine wanavyodhani, kwa sababu wengi wanaichukulia kwa upande wa pili. Wengi wanachukulia kama ukifanya kazi za modeling ni kazi za kike, ila natoa rai kwa wazazi, hii ni kazi kama kazi zingine. Nina mwaka karibia 7 sasa hivi nafanya modeling na niko straight, nafanya kazi zangu vizuri, zinaniingizia kipato kama kawaida. Nachoambia vijana wote wa kiume kuhusiana na modeling, wakaze, wasikate tamaa, wawe wanaume kweli, yani wakaze. Mwanaume hakatagi tamaa hata siku moja. Pambana mpaka mwisho, unapotokea opportunity nenda kajaribu, ipo siku tu utafikia ndoto zako.
Kinachotokea ni kwamba sisi wanaume wengi wetu hatuna moyo wa subira. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwetu kupambana hadi mwisho, tunaishia kati, tunakata tamaa. Lakini kwa Tanzania wapo ambao wamefanya, wamefika na bado wanaendelea, wanakuja kunyanyua. Wapo waanzilishi ambao waliwafanya watu wakafika. Kinachotokea ni models wengi tunatokea kwenye maisha ya chini. Kwa hiyo hatuna uvumilivu wa kuridhika na tulichonacho. Wengi wanajikuta wanafanya vitu ambavyo sio sahihi ili mradi kujipatia kipato. Kama mwanamitindo, tunaamini mwanamitindo ni mtu anayejielewa na anayejitambua. Hivyo basi unafanya mitindo huku wewe mwenyewe unajiendeleza kwa namna moja au nyingine, aidha kimasomo au kibiashara, wewe una kitu ambacho kinakuingizia tofauti na modeling. Usitegemee modeling peke yake, kwa sababu modeling inakuja kwa wakati na kuondoka. Cha kwanza tuna height, urefu kwa upande wa high fashion ambao unaanzia 168 hadi 175 kwa girls, kuna 175 hadi 180 kwa boys. Pia concentration, napokaa na mwanafunzi namwangalia ameconcentrate enough, amepata vile ambavyo nilikuwa namuelekeza na anafuata vile vile. Kama anafanya concentration, tunampeleka akajaribu bahati zake, na wengi wamefanya na wamefika.
Kitu ambacho kimekuwa mtihani kwa wanawake wengi ni jinsi ya kutembelea viatu virefu. Aina hii ya viatu hutoa muonekano mzuri, lakini pia vinasaidia kuongeza urefu. Ni changamoto kidogo kutembelea viatu virefu kwa maana uzito wote wa mwili unakuwa umebebwa na sehemu ya mbele ya vidole vya miguu. Kuna viatu virefu vya aina mbalimbali kuanzia urefu wa inchi 3 hadi inchi 6 na kuendelea. Kila aina ya kiatu kirefu au high heels ina jinsi ambavyo mtu anatakiwa kutembelea ili aweze kumudu. Kwa mtu anayeanza kutembelea viatu virefu, kwanza anatakiwa kuanza na aina ya viatu ambavyo vinajulikana kama wedges. Aina hii ya viatu inakupa uwiano au balance katika miguu, maana hakina kisigino kilichochongoka. Kwa chini, aina hii ya viatu ipo na uwiano sawa, japokuwa vimenyanyuka kidogo. Baada ya kuzoea kuvaa wedges kwa muda kidogo, basi unaweza kuchukua viatu virefu vyenye kisigino kipana, maarufu kama block heels. Viatu hivi vina ugumu kidogo kulinganisha na wedges, lakini mbinu kuu ya kutembelea viatu hivi ni kutembea kwa kuanzia kisigino kwanza kuja mbele. Ukianza kupiga hatua kwa upande wa vidole, utakosa uwiano wa kutembea na mwishowe kuanguka kwa aibu. Baada ya kuweza hatua ya pili, basi utakuwa umefuzu kwa viatu aina ya stilettos, ambavyo ni viatu virefu kabisa vyenye kisigino chembamba. Katika hatua hii ni muhimu kuwa makini kwa maana viatu hivi ni virefu na vinaweza kukuangusha. Jambo lingine la muhimu ni kuzingatia kanuni za viatu virefu, hasa ukiwa unapanda na kushuka ngazi. Ni muhimu sana kuwa makini. Wakati wa kupanda ngazi unatakiwa kutegemea upande wa mbele wa viatu, na wakati wa kushuka ngazi hakikisha mguu mzima umekanyaga kwenye ngazi kwa umakini na kutembea mwendo wa polepole ili usije kuanguka.
Na mtazamaji wa TBC1, umeweza kuona vigezo mbalimbali ambavyo wanamitindo hawa wanapaswa kuwa nayo. Umeweza kuona vigezo mbalimbali, mfano takutolea, umeweza kuona urefu, umeweza kuona sura zao, lakini umeweza kuona utanashati ambao wako nao, lakini pia tunasema kuwa natural, ambayo kwa Kiswahili tunasema kuwa katika hali ya uhalisia. Na wewe umeweza kuona nani ambaye atatuwakilisha na nani ambaye atashinda. Basi ulikuwa na mimi katika wasaa wote wa kipindi cha Pambe. Jina langu mimi ni Anna Mtua. Bye.